Pambazuko la Afrika, pambazuko.
Binti yangu pekee huyu ninayempenda kutoka eti unamtorosha mtu kama wewe. Walinzi wangu, binti yangu huyu aende akapumzike ndani, lakini huyu nenda akamfungie, na kesho toeni taarifa, mpeni taarifa kwa mpiga mbiu, atoe taarifa, aje washuhudie kifo cha huyu kijana. Atauawa mchana kweupe hapa katika himaya hii ya ardhi ya Pambazuko. Adhabu yako itakuwa ni kifo. Sawa? Kwenda ndani, peleka, nenda ndani. Unataka kufanya nini? Wewe unataka kufanya nini? Wewe unataka kufanya nini? Wewe unataka kufanya nini? Ha, ndani, simama, peleka ndani, peleka ndani haraka. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Peleka, peleka haraka. Ala, ala, binti yangu Chilembo, kwa nini unatoroka hapa kwangu? Tatizo nini? Nimekutafutia mchumba shujaa, unatoroka nyumbani kwangu, tatizo nini? Angalia binti yangu, wewe ni binti yangu pekee ninayekupenda katika moyo wangu, sina mwingine zaidi ya wewe. Nenda kapumzike binti yangu Chilembo, kampumzishe ndani. Nenda kapumzike binti yangu Chilembo. Ah, nenda kapumzike binti yangu, kuwa na amani, kuwa na uhuru, pana kufuatafuata pumbavu kama wale, utapotea binti yangu. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa. Binti yangu, nini unataka kunitia aibu mimi?
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Kibanzi, tutaenda kushuhudia yule kijana polini anavyopewa adhabu na chifu.
Chiku, kwa nini umeniuliza hivi?
Nataka kujua tu.
Ndiyo, nitaenda kwa sababu sina budi. Tumeitwa uwanja wa chifu na tumeitwa na chifu, basi nitaenda.
Mimi sina hata uhakika kama huyo kijana atanyongwa.
Lakini nyie, hivi mna uhakika gani kwamba kijana wa porini ndo aliyemtorosha Chilembo binti chifu? Uhakika lazima uwepo, kwa sababu kakutwa naye polini.
Chiku, sasa kama ulikuwepo.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Chilembo, ni usiku sana sasa, muda umeenda pia. Unafanya nini hapa peke yako?
Nipo nitafakari kuhusu pambazuko yangu.
Sawa, upo sahihi, lakini ni hatari kwako kwa muda kama huu kuwa peke yako hapa. Chilembo binti Chifu, ni vyema ungeenda ndani kupumzika.
Sawa, tangulia nakuja.
Nuru ikuangazie ewe Chilembo binti chifu wa ardhi ya Pambazuko.
Sanzia, wewe ni binti mrembo sana katika ardhi ya Pambazuko. Hivyo basi, nina imani na wewe kuwa unaweza ukaitunza siri hii ili iendelee kuwa siri, nikimaanisha yoyote asijue. Lakini pia naomba unisaidie kumsindikiza rafiki yangu, umuoneshe njia atoke katika ardhi hii ya Pambazuko. Mwanamwitu, shika hii. Hiyo ni silaha ambayo inaweza ikakulinda muda wowote hatari inapokukaribia. Muwe na safari njema.
Sanzia, kulikoni mlimbwende kama wewe kuwa eneo kama hili saizi? Na unakwenda wapi saizi?
Tumbo linaniuma, nipo hapa tu natafuta tafuta dawa.
Sawa, pole, lakini ni hatari kwa binti kama wewe kwa usiku kama huu kutembea peke yako. Unapaswa kuwa makini sana. Sawa, unaweza kwenda. Sanzia, naomba nikukumbushe kitu tafadhali. Naomba ufikirie kuhusu ombi langu ambalo limekuwa likiutesa mtima wangu kwa muda wote.
Sawa, lakini bado mimi sipo tayari.
Sawa, unaweza kwenda.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.
Twaiona njenje iyo njenje, twaiona njenje iyo njenje, twaiona njenje iyo njenje, twaiona njenje iyo njenje. Twaiona njenje iyo njenje, twaiona njenje iyo njenje, twaiona njenje iyo njenje, twaiona njenje iyo njenje.
Mtu kishatolewa hukumu na chifu, leo ahukumiwe kwa kutumia hili shoka, alafu atoroshwe hivi hivi kweli? Sio dharau wanaimaya mbele ya walinzi ambao mimi nawategemea, mtu atoroke eh? Siwezi kukubali, sikubali hata kidogo. Hili silivumilii. Pingu, Pingu, wewe ndio mlinzi ninayekutegemea, shujaa, mchapakazi hodari. Niambie, nani aliyemtorosha yule kijana wa msituni? Nani?
Mtawala wangu, ni kweli tumefanya uzembe, lakini pia tumeweza kusahihisha uzembe wetu, kwa sababu tumeweza kumtambua mtu aliyemtorosha yule kijana msituni ni moja kati ya mabinti ambao wapo katika hii himaya.
Mtaje.
Ni Sanzia.
Toka mbele, toka mbele, piga magoti. We binti, umeupata wapi ujasiri wa kumtorosha mtu ambaye kishaandaliwa kuhukumiwa? Umeupata wapi ujasiri huo mbele ya walinzi? Wewe ndio umtorosha? Mbona nakataa?
Mtawala wangu, maelezo yangu yako sahihi, ni yeye huyu.
Unataka kuusumbua utawala wangu? Unataka kudanganya wana himaya? Sasa nasema hivi, adhabu ile ile niliyotaka kumpa yule kijana wa msituni utapewa wewe. Lazima shoka hili itakuwa haki yako wewe, utauawa. Siwezi kukubali.
Pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika,